Karibu Tuzo Online.
Vijana wetu na ndio kila siku uongozi wetu na kila siku na timu yetu kila siku ambao wanatupa la na kila siku hao wanatupa kalaa, ushanielewa? Sisi katika mashindano ya klabu bingwa sisi bado ni wachanga, tuna miaka 20 na miaka 23 hatujaingia, ushanielewa? Tumeingia tumepiga hatua. Hatujakosea, ushanielewa? Tumepatia, umenielewa? Tungejitokeza hapa, tungewapokea nani wachezaji wetu, viongozi wetu, kidogo nao kidogo waina morali wajue kama sisi bado tupo nao. Nashangaa mashabiki wetu wa Yanga 90% wamenyong'onyea, haitaki kuwa hivyo. Hii ndio timu yetu. Mtoto akikosea siku moja usimhukumu. Mwite chini mwanao mkanye, kuna moja kuna mbili, mpe imani, ila wamekosea hivi mashabiki wa Yanga. Ila kote kote tuyaache, tuangalie tarehe 23 tumue mnyama basi. Na mimi ni furaha yote tarudi kwa kumua mnyama.
Unamwambia nini sasa wakati Simba yupo kileleni, Yanga Afrika anashika nafasi ya pili wakiwa zote point sawa? Matokeo ya siku ya Jumapili ndio atakayoamua nani asimame kileleni na nani abaki nafasi ya pili.
Kwanza nalalamika kuna baridi kule. Kwa nataka tukae wenyewe kuanzia Jumapili. Wao wanalalamika kuna baridi kule. Sijazoea baridi. Wanalalamika kuna baridi, nataka tukae wenyewe kuanzia Jumapili.
Lakini hapo juzi Ahmed Ally alizungumza akasema tumeshaanza kukaa kileleni na bado sio kama tumekaa kileleni, tunaenda tena kimataifa, tumeshafuzu kibabe. Na tuwaambie tu ndugu zetu ambao wamesafiri, mmekwenda na mnarudi, shughuli iko pale pale na pumzi ya moto mtafuta. Nyinyi kwa upande hii hamuogopi kauli ya bwana semaji la CAF?
Anasema ana pumzi ya moto.
Anasema mna pumzi ya moto, atawapumzia pumzi ya moto.
Angona pumzi ya moto angelalamika kule juu kileleni kuna baridi. Hayo maneno tu bro. Pointi tatu sisi ziko pale, pointi tatu si muhimu kwa Simba kesho kutwa.
Zungumza sana mashabiki wa Simba sasa hivi kuelekea kwenye mchezo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi naambia kitu kimoja mashabiki wa Simba, kama kuna uwezekano wajitokeze kwa wingi tarehe 23 waone sisi tunavyowafunga. Halafu iko kikosi chao ambao wanajiamini wao, kikosi cha kocha wa msimu, kocha wa kukodiwa. Sisi tunataka tukisambaratishe wale kuanzia Jumapili.
Unataka kuniambia Mgunda kazi anayo?
Tunafukuza pale Mgunda, unajua Mgunda mechi yake ni ya kesho kutwa. Tunafukuza Mgunda na wachezaji wote.
Hebu subiri kwanza, yani
Mgunda mechi yake hii ya kesho kutwa. Hii mechi ya kesho kutwa Mgunda tunavyomfunga ndo Mgunda kibarua hana tena basi. Kibarua cha Mgunda na sisi tunakifukuzisha kibarua cha Mgunda.
hii lakini makocha wamemwamini na viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamemwamini kabisa Mgunda.
Kacheza na nani?
Amecheza na Nyasa Big Bullets, amecheza na Deportivo de Agosto, mechi zote nyumbani na ugenini.
Kwanza bwana mwandishi, kwanza ujue kutafuta kitu kimoja. Yanga kacheza na bingwa wa Sudani. Elewa hilo. Na bingwa wapi? Wa Tanzania ni Yanga. Yeye kacheza na bingwa wapi?
Bingwa wa Angola.
Bingwa Angola, nafasi ya tatu Angola. Yule sio bingwa Angola.
Ni bingwa wa Angola.
Yule nafasi ya tatu mwenziwe Angola, sio bingwa wa Angola. Yeye ataka kukutana na mabingwa, atakutana na mabingwa kwenye hiyo hatua ya makundi ndio atakutana na mabingwa. Ila alikuwa na mashauku kukutana na mabingwa, atakutana na mabingwa. Ila wale alitana nao wale kama level yake. Ujue hawa kafa walivyokuwa na akili usisifiamini. Kila mmoja unakwenda kutokana na level yako. Wewe mwangalia Yanga, Yanga na level ya bingwa wa nchi wa Tanzania. Wakaona kwanza tumtafute bingwa mwenziwe. Ndio akaletwa kwanza yule Sudani mweusi. Bingwa naye yule. Japokuwa anambeza yule bingwa. Sofoni na Simba. Kutoka yule kaangalia tumlete na bingwa mwenzetu, kwa tumlete bingwa Ibenge. Sisi tena bingwa mwenzetu yule kacheza na mtu mshindi wa tatu kule nani? Nyasa huko Angola, ushaniona mshindi wa tatu. Kwa hiyo kakutana mshindi wa tatu mwenziwe. Yes, anataka kucheza ligi ya mabingwa. Ndio hii sasa katika hatua makundi ndio atakutana na mabingwa.
Mabingwa wenzi.
Mabingwa wenzio ndio mabingwa. Yeye akakutana na yeye bingwa wapi bro? Ukimwita bingwa unamvunjia heshima Yanga. Kwenye nchi bro, bingwa atokaga mmoja peke yake. Hata Uingereza hapa ukisikia bingwa atoka huyu, wale wengine wote wanaenda kwa ile best loser.
Lakini Simba amewabeba wanne.
Kajibeba mwenyewe mwaka huu, amejibeba, kajibeba mwenyewe mwaka huu.
Na wewe ukiwemo.
Kajibeba mwenyewe mwaka huu.
Ameshika nafasi ya ngapi?
Mimi bingwa.
Ameshika nafasi ya ngapi?
Mimi bingwa. Iwe isiwe lazima ningekwenda tu. Ulijua hilo kwanza. Yeye ndo kajibeba mwenyewe. Mchimba kisima kaingia mwenyewe. Ndio maana yeye kaingia kwa nafasi ya mtu wa tatu. Hajaingia kwa nafasi ya mtu. Bingwa nchi yote anakuwa bingwa huyu mmoja peke yake. Tanzania mpaka sasa tunazungumzia bingwa da Afrika hii hapa peke yake. Ndio bingwa peke yake huyu. Daima mbele nyuma mwiko. Ndio bingwa. Ndio maana akakutana na bingwa mwenzi wa Sudani.
Okay. Nataka tumalize na hili hapa. Mlikuwa mnazungumza kuhusiana na swala zima la kumaliza unbeaten. Nataka nijue unbeaten vipi? Bado ipo na inaishi? Wakati Al Hilal wameivunja.
Kwenye ligi.
Kumbe nyinyi unbeaten yenu mnahesabu kwenye ligi, sio kwenye michuano ya kimataifa.
Kwenye ligi kama unatafuta mwaka jana tulifungwa bro.
Unbeaten. Kaka, msimu wakati ligi inaanza mpaka mnarudi mnachukua ubingwa, nyinyi ni unbeaten, hamjawahi kufungwa. Lakini nauliza, mmekwenda bado unbeaten inaishi
Kwenye ligi bado naishi. Kwenye ligi sasa tuivunje ile ya Arsenal.
kwenye ligi?
Kwenye ligi nataka tuvunje miaka mitatu atachukua tuchukue bingwa bila kufungwa.
Kwenye ligi ya Tanzania.
Ligi ya Tanzania miaka hakuna na kutuzuia sisi nani bro.
Lakini kwa kuvuka mipaka ya nje ya Tanzania
Blaza, nje ya Tanzania uwe na mipango. Sisi mipango bado tuwe wazi.
Nje ya Tanzania tuna mipango, sisi mipango bado bro. Ila kila siku tunapokwenda hivi tunapiga hatua, tutaendelea kuwa na mipango. Ila nje ya Tanzania ni mipango. Tumeona jana tumeangalia mechi ya Hilal, tumeangalia mechi ya nani wale wanani kule Azam, tumeangalia wale wote wamekuja na mipango. Sisi mipango bado, ushanielewa. Miaka 23 tulokaa sio midogo bro. Ila tunajifunza kila siku. Ligi ya mabingwa Afrika lazima uwe na mipango. Mchezo wa jana sisi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu wamerudi salama kutoka Sudani tulikokuwepo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata leo tumekajitokeza kuja kuwapokea wachezaji wetu na viongozi wetu. Kwa mchezo wa jana tumepokea matokeo kwa mikono miwili kutokana siku zote mpira unakuwa na matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kudraw draw. Sisi tumeenda kule tumepoteza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanzo wa safari, mwisho wa safari ndio mwanzo wa safari nyingine.
Pengine hamasa ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki na maneno mengi sana alizungumzwa ya kwamba Simba tutaenda kuwaonesha baada ya kumaliza msimu uliomalizika kuwa unbeaten. Unbeaten imevunjika sasa pale nchini Khartoum. Mnalipi labda la kuzungumza kutoka kwa uongozi?
Sisi kule malengo yetu sisi mwaka huu ulikuwa tuingie nusu finali klabu bingwa. Ndio lengo letu la kwanza ambalo lilikuwepo. Nusu finali klabu bingwa tumeikosa, tumekuja kwenye shirikishi. Na mimi nitajipanga tutaingia nusu finali kwenye shirikishi ambayo ndio huko tukoangukia.
Mtani wenu ametangulia moja kwa moja mpaka katika hatua ya makundi. Labda mnalipi labda la kumwambia? Maana mlikuwa mkimbeza sana, kikosi hana, kocha Mgunda mmemleta mzawa wakati mlimfunga pale Arusha dhidi ya Coastal Union.
Sio geni kila mwaka kutangulia kwenye hatua ya makundi. Sio geni, hajalifanya geni, angelifanya geni ningempa hongera. Hakuna geni ambalo alifanya.
Kwa hiyo tayari mnakiri Simba hii ni kawaida yake kushiriki hatua ya makundi.
Ndio maana sisi tunakataa kujifunza kupitia yeye kutokana na jipya. Kila mwaka anashia hapo hatua ya makundi, akizidi robo finali. Sasa tujifunza, yani unataka kufika form 4 ujifunze kwa mwanafunzi wa darasa 7 ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini lazima upitie hapa kwanza, sio lazima upitie shule ya awali uweze kusoma ufike makundi, alafu ndio mipango na mikakati mingine iendelee ya nusu fainali. Lakini nyinyi hata kwenye kuonja radha miaka 24 mpaka hivi sasa tunazozungumza tangu mnamo mwaka 1998.
Ukisema hivyo utakuwa unakosea. Ukiamini kama sina piga hatua, kumbuka mwaka jana tumeingia katika hatua ya awali tu tukatoka. Mwaka huu tumeingia katika hatua ya awali tukaendelea, tumeingia katika hatua ya pili, maana kurudi kwenye shirikishi. Kwa hiyo hamna kitu chochote kinaenda kwa mkupuo, kila kitu kinaenda kwa mdogo mdogo. Tunatoka hatua hii inaingia hatua hii. Hii mwakani tutazidi kujipanga. Alafu kubwa zaidi ambacho tulichokosea, mechi ya nyumbani. Mashindano ya kimataifa, panga mipango mizima, mashindano haya ya klabu bingwa, panga mipango yako nyumbani. Ndio kitu ambacho tuchobugi sisi. Kwa hiyo kila siku tunapoendelea kucheza, sisi tunazidi kujiandaa. Na mimi mwakani tutafanya vizuri.
Pengine sasa tunarejea kwenye NBC Premier League. Jumapili mnaenda kucheza dhidi ya mtani Simba Sports Club. Maandalizi yakoje na morali kwenu nyinyi kama mashabiki ipoje?
Ule sisi ni mti wetu. Unajua ukiwa na mti wako ukiwa uani unakuwa una pressure nako. Muda wote saa yote ukihitaji kwenda kuchoma matunda, unachoma matunda unayala. Mimi katika mechi ambayo si wao, yani hamna katika msimu mzima wa mwaka huu timu zote 30 zilizokuwepo, hakuna timu ambayo sifikiri kama Simba. Yaani Simba nimeshamzoea na nachukua kama ni mti wangu ambayo uani tu.
Lakini mashabiki wanasema wanakiri na wanachokizungumza, tumecheza michezo minne nyumbani na ugenini, tumeshinda yote. Mwambie mtani aamue mawili, alete timu au akimbie.
Kama ilikuwa kama mwaka gani vile alikimbiaga?
Mashabiki wenyewe wa Simba wanazungumza maneno hayo.
Kumbe mashabiki wa Simba. Maneno ndio kaida yao, wale wagaishigi maneno. Kila mwaka maneno yao kwa pale pale, wale hawaishigi maneno. Hawana waishigi maneno, kila mwaka maneno yao ni halali. Ila mimi naamini mtani anakufa.